Uko wapi? Niko kwa hiyo barabara yenye uliniambia. Aya, sawa.
Hello be. Sawa, ukifika kwa hiyo barabara fanya hivi. Panda tu nako kanjia kenye kanapandanga hapo, kanjia kembamba hivi, ni kama kanaenda mbinguni. Kanaka kama kanjia kakwenda mbinguni. Na kupata tu hapo sawa? Sawa basi fastisha haraka haraka. Haya.
Sawa basi nimekaona. Kwani huyu hafiki? Hey, babe. Mambo.
Uko poa sana.
Eh.
Mm.
Eh.
Jesus is Lord.
Habari ya masiku lakini.
Jesus is Lord.
Niko poa.
Mbona unashangaa? Kwani shida iko? Ama
Sikuwa na expect ninaweza kuja kumeet mtu kama wewe. Kwani ulikuwa wewe ndio unaongea nao nini? FB?
Si ndio hiyo sasa? Si ni mimi?
Ai, hapana si wewe.
Ni mimi bana.
Hapana si wewe.
Right. Sasa uniambie tu nitoke tu kwa mbali alafu kuje uniruke haki.
Na hizo mapicha zenye unanitumianga ni wewe.
Si ni mimi, hizo mapicha nilikuwa nikituma nikiwa mtoto.
Ukiwa mtoto sasa mimi unaweza nitumia picha ukiwa mtoto alafu ni expect mimi nikuje nikutane na mtu kama wewe.
Kwani shida ni wapi?
Wewe achananga na hiyo maneno wewe. Mbona unanitumia hizo picha?
Shida ni nini kweli? Si wewe umeniambia tu nikuje. Na ni mimi tu, sio mtu mwingine.
Unanitumia kwa status WhatsApp kila saa kila saa mapicha mapicha ma style sa fashion sa fashion sa fashion. Unafanya mimi dem mwenye nakwanga na yeye afanyi kama wewe. Kwani unaweza nitumia vitu kama hizi?
Sasa unataka kwani mimi sio poa? Hiyo mapicha tu yenye nilikuwa nakutumia ni yangu haki.
Uko fiti lakini haya hapana. Cheki umri, cheki umri, cheki umri.
Si uone mapicha, si uone hizi mapicha, si ni wewe.
Ai.
Si ni wewe hata ona usiku yenye ulinitumia ulikuwa na hii tisho kweli.
Sasa fanya hivi. Unajua nimekuwa nimetanganya wazazi wangu na ndugu zangu, unaelewa? Nakuja na mrembo. Sasa wewe kitu yenye iko,